Tulipata tabu sisi hapa milele na milele, tulipata tabu sana, usumbufu wa uvivu kila siku inapatikana uvivu. Lakini sasa serikali ni Mungu wa pili, hata tunasema kweli serikali ni Mungu wa pili, ametuletea kitu kama hicho hapa kuepukana na mavifu yote. Tunashukuru serikali ni Mungu wa pili, ni hatari.
Kweli ujenzi huu wa daraja kwetu sisi utatupa tija kubwa sana, kwani kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida, hususan kwanza kabisa mazao yetu tulikuwa hatuuzi kwa wakati na tulikuwa tunauza bei ndogo sana. Huenda daraja hili litakapokuwa limeisha tutaweza kuuza biashara zetu hususan mazao, na ukizingatia kuna mambo mengi ambayo tutakafaidika.
Wananchi wa kijiji hiki hapa, hususan kijiji cha Mitomoni na Mkalawa, wote tumehamasika na tunalipenda zaidi, na nafikiri hata pengine hatujui kama kweli hili daraja litaisha, tutavuka aidha halitaisha. Yaani uwepo daraja hili kwanza kabisa ni mengi sana yatatuokoa, hususan wa kilimo cha ng'ambo na pia usafiri na hata uuzaji wa mazao yanayotoka katika kijiji hiki hapa na kuelekea Songea. Nafikiri uuzaji utakuwa mzuri kabisa kwa sababu wateja watafika moja kwa moja nyumbani.
Mradi huu ni unahusisha ujenzi wa daraja la mita 45 pamoja na njia unganishi za kilomita 8.8, ambapo ujenzi wa daraja unaendelea kama unavyoona. Nguzo ya kwanza imeshakamilika, sasa hivi ujenzi unaendelea kwenye nguzo ya pili pamoja na ukuta wa mwisho wa daraja.
Kwa kweli hilo limezingatiwa sana, na sio Mipotopoto tu, maana hapa kuna vijiji vya pande mbili, kuna upande wa Mkenda na upande wa huko Mitomoni. Kwa kweli wananchi wamejizolea ajira hapa na wameweza kunufaika, na hata wao ukiwahoji wataona kwamba kwa namna moja au nyingine wameweza kunufaika katika ujenzi wa daraja.
Kama ambavyo tumetembelea mradi wetu wa ujenzi wa daraja la Mitomoni katika mto Mitomoni. Kama ambavyo mmejionea mradi unaendelea vizuri na mpaka hivi sasa tunavyozungumza tumefikia takriban asilimia 65-70 kwa ya utekelezaji wa mradi ule, na mkandarasi ambaye anajenga mradi ule, anautekeleza mradi ule anaitwa Ovans, ni mkandarasi mzawa, yeye anatokea hapa hapa katika mkoa wa Ruvuma, na daraja lile linatugharimu jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 9.12 ambazo zitajumuisha ujenzi wa daraja lile pamoja na barabara za maingilio kwa maana ya approach road kwa jumla kilomita 8. Tunategemea na ndivyo ambavyo tumejipanga mradi ule ukamilike mwezi unaofuata kwa maana ya mwezi wa 9. Tunaendelea kupush kwa sababu hakuna tatizo lolote la fedha. Kama ambavyo mnafahamu mradi ule unafadhiliwa na wenzetu wa World Bank katika dirisha lao la emergency.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.